Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Leo tutakwenda kujifunza njia kuu tatu ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi. Njia kuu tatu ambazo Mungu anatumia kusema na watoto wake. Njia kuu tatu ambazo Mungu anazitumia kusema na wanadamu. Kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali kwamba nitajuaje kwamba Mungu anasema na mimi? Hebu tujifunze hizo njia tatu ambazo Mungu anaweza kuzitumia kusema na sisi. Njia kuu ya kwanza, njia ya kwanza na ambayo ni njia kuu ni neno lake. Ni neno lake. Ni neno lake. Hakuna njia iliyo kuu zaidi ya neno ambayo Mungu anasema na wanadamu. Hakuna njia iliyo kuu zaidi ya neno ambayo Mungu anasema na wanadamu. Mungu anasema na sisi kwa sehemu kubwa kupitia neno lake. Kupitia neno lake. Kupitia neno lake. Biblia kumbuke inasema kwenye Zaburi 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Mungu anasema na watoto wake kwa kupitia neno lake. Hiyo ndio njia kuu ambayo Mungu anasema na sisi. Na watu wengi wanaangamia kwenye maeneo mengi sana kwa sababu wanapuuzia kile ambacho Mungu anasema na wao. Wanapuuzia kile ambacho neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Yesu akasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Tunahitaji kujua kama watu ambao tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu kwamba namna kuu ambayo Mungu anaongea na sisi ni kupitia neno lake. Ni kupitia neno lake. Unapolisoma neno ni Mungu anasema na wewe. Unapofundishwa neno ni Mungu anasema na wewe. Ni Mungu anasema na wewe. Ni Mungu anasema na wewe. Kwa njia ya kwanza na iliyo kuu ambayo Mungu anaitumia kusema na sisi, anaitumia kutuongoza, ni neno lake. Ni neno lake. Warumi 8:14 anasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Nakumbuka pia kwenye Yohana 6:63 kwamba Yesu akasema kwamba neno haya ninayowaambia ni roho. Kwa neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Kwa tafsiri nyingine, katika tafsiri nyingine ya Warumi 8:14 kwamba wanaoongozwa na roho hao ndio wana wa Mungu. Tafsiri nyingine ni kwamba wanaoongozwa na roho hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na neno hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kuna watu wengi ambao wakati mwingine wanahitaji wanatamani kusikia ile sauti kabisa, wewe mwanangu fanya 1 2 1 2 1 2 1 2. Mungu anasema na wewe kila siku kupitia neno lake. Anasema na wewe kila siku. Na watu wengi wanapita kwenye majanga kwa sababu wanapuuzia kile ambacho Mungu anasema na wao. Kile ambacho Mungu anasema na wao. Kile ambacho Mungu anasema na wao. Na watumishi wengi waliofanikiwa kwenye huduma na kwenye maisha mengine ni kwa sababu wamekuwa makini katika kufanya kile ambacho Mungu amesema kupitia neno. Kupitia neno. Kupitia neno. Kupitia neno. Na watu wengi wamepotoshwa na wakati mwingine na manabii wa uongo kwa sababu ya kutolijua neno. Ya kutolijua neno. Kwa kila kitu wanachoambiwa wanaamini bila kukipima na nini kimeandikwa kwenye neno. Kwenye neno. Kwa neno lolote lile ambalo tunaambiwa mara nyingi tunalipima kwa neno. Kwa njia ya kwanza na iliyo kuu ambayo Mungu anasema, anaitumia kusema na sisi ni neno lake. Mungu anasema na sisi kupitia neno lake. Vijana wengi wanaangamia kwa sababu wamepuuza neno la Mungu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu wamepuuza neno la Mungu. Wamepuuza neno la Mungu. Ndio maana Yesu alisema kwamba yeyote anayesikia maneno yangu na kuyaamini atafananishwa na mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Yakobo akasema kwamba msio wasikilizaji tu, Hali mkijidanganya nafsi zenu, bali muwe watendaji wa neno. Muwe watendaji wa neno. Kila unaposikia neno la Mungu ni Mungu anasema na wewe. Kila unapofundishwa neno la Mungu ni Mungu anasema na wewe. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wanaweza baada ya ibada wakasema kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anasema na mimi. No, ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Unachotakiwa ni kuchukua hatua na kubadilika. Ni kuchukua hatua na kubadilika. Kila tunaposikia neno la Mungu ni Mungu anasema na sisi. Kwa Mungu anaweza kusema na sisi kupitia neno lake. Mungu anasema na sisi kwa sehemu kubwa kupitia neno lake. Neno lake. Lakini pia njia nyingine ya pili ambayo Mungu anasema na sisi ni kupitia msukumo wa ndani. Ni kupitia msukumo wa ndani. Kuna watu wengi sana ambao unaweza ukasikia wakisema kwamba kuna kitu kikaniambia. Kwa maana yake alisikia msukumo kutoka ndani kwamba fanya hivi, fanya hivi, ama ondoka hapo, ondoka hapo, au nenda kule. Msukumo wa ndani. Sio kwamba inawezekana kabisa kusikia sauti, lakini Mungu anasema na sisi kwa sehemu kubwa pia kupitia msukumo wa ndani. Ule msukumo wa ndani unaposikia, pamoja na kwa watu wengi wanasema kwamba kuna kitu kikaniambia, kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anawaambia, kumbe ni Mungu alikuwa anawaambia kwamba fanya hivi, kumbe ni Mungu alikuwa anakuelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi. Na mara nyingi tumepuuzia ule msukumo wa ndani na tumeingia kwenye shida. Tumeingia kwenye shida. Tumeingia kwenye shida. Tumeingia kwenye shida. Watu wengi wameingia kwenye shida kwa sababu ya kupuuzia ule msukumo wa ndani. Mara nyingi unaposikia msukumo wa ndani, wakati mwingine ni Mungu anasema na wewe. Wakati mwingine ni Mungu anataka kukufundisha kitu. Anataka kufundisha kitu. Kwa msukumo wa ndani unatakiwa kuwa nao makini sana. Na usiseme kwamba kuna kitu kiliniambia. Sema Roho Mtakatifu akaniambia. Roho Mtakatifu akasema na mimi. Inawezekana wakati mwingine hata kama ulikuwa una uhakika sana kwamba ni Roho Mtakatifu, utakapoendelea kuamini kwamba ule msukumo ambao ulikuwa umeachiliwa ndani yako ni Mungu ambaye alikuwa anataka kusema na wewe, basi Roho Mtakatifu ataendelea kukuongoza. Roho Mtakatifu ataendelea kusema na wewe. Kumbuka Mungu anasema na sisi kila siku, kila siku. Lakini mara nyingi hatuwi makini na kile ambacho Mungu anasema na sisi. Hatuwi makini na kile ambacho Mungu anasema na sisi. Lakini pia Mungu anasema na sisi kupitia watumishi wa Mungu. Mungu anaweza akamtumia mtumishi wa Mungu kusema na wewe. Ni jukumu lako kuchukua hatua. Ni jukumu lako na kuchukua hatua. Na kwa nini wakati mwingine Mungu anasema na sisi kupitia watumishi wa Mungu? Ni kwa sababu ya upendo alionao kwetu. Na upendo alionao kwetu. Na wewe kama uko makini utashuhudiwa ndani yako pia kwamba hicho ambacho kinasemwa na mtumishi wa Mungu ni sahihi. Ni sahihi. Lakini tuna watu wengi ambao mtumishi wa Mungu akisema kitu ambacho kinawagusa wanasema kwamba mtumishi alikuwa ananisema. Ni kweli alikuwa anakusema ili uweze kubadilika. Ni kweli alikuwa anakusema ili uweze kuchukua hatua. Lakini ni Mungu tu alitumia kinywa chake kusema na wewe, kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu anakujali. Cha msingi unatakiwa kuchukua hatua chanya ambazo zitakusaidia wewe kusonga mbele. Zitakusaidia wewe kusonga mbele. Zitakusaidia wewe kusonga mbele. Kwa njia kuu tatu ambazo Mungu anatumia kusema na sisi, njia ya kwanza na iliyo kuu zaidi kuliko zote ni neno lake. Ni neno lake. Watu wengi wamepuuzia neno la Mungu na ndio maana mambo mengi yanakwama kwenye maisha yao. Watu wengi wanatumbukia kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu wamepuuzia neno la Mungu. Wamepuuzia neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu ndio kila kitu. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Kumbuka neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Chochote anachokuambia Mungu ufanye, fanya maamuzi kufanya. Usio msikilizaji tu wa neno la Mungu. Hebu fanya maamuzi yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Hebu likubali neno la Mungu na ulifanyie kazi. Na ulifanyie kazi.
Hakuna namna ambavyo unaweza kuishi maisha ya ushindi kwa kupuuzia kile ambacho Mungu amesema. Kama tunataka kufanikiwa kwenye maisha yetu, lazima tukubali na tukubaliane na kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yetu. Ndipo tutaishi maisha ya ushindi, ndipo tutaishi maisha ya ushindi kila itwapo leo. Kumbuka Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitenda. Kumbuka Biblia pia inasema kwamba Mungu amelikuza neno lake kuliko hata majina yake. Kwa njia moja kuu ambayo Mungu anatumia kusema na sisi neno lake. Kila unaposikia neno la Mungu, ni Mungu anasema na wewe. Ni Mungu anasema na wewe. Kila unapolisoma neno la Mungu, ni Mungu anasema na wewe. Chukua hatua kufanyia kazi hicho ambacho unakisoma. Chukua hatua kufanyia kazi hicho ambacho unakisikiliza. Hicho ambacho unakisikiliza. Hicho ambacho unakisikiliza. Lakini njia ya pili ni msukumo wa ndani. Ni msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani. Na mara nyingi tumepuuzia sana msukumo wa ndani, na ndio maana mambo mengi yameenda kinyume na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa kila unaposikia msukumo kutoka ndani, uwe makini nao. Inawezekana ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, na kuna kitu ambacho anataka kukuelekeza. Kuna kitu anataka kukuelekeza. Kwa msukumo wa ndani ni moja ya njia ambayo Mungu anaitumia kuwaongoza kusema na sisi. Kusema na sisi. Lakini pia Mungu anatumia watumishi wa Mungu kusema na sisi. Kusema na sisi. Ni kama Musa aliposema na wana wa Israeli juu ya kile ambacho Mungu amekusudia walipokuwa kule Misri. Mungu alimtumia Musa. Na hivyo hivyo Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu kusema na wewe. Jukumu lako ni kuchukua hatua, ni kuchukua hatua. Usifanye kama watu wengine wanavyofanya, kwamba unasema kwamba mtumishi wa Mungu ananisema na kuacha kanisa. Na kuacha kanisa. Hebu chukulia kwamba ni Mungu alikuwa anasema na wewe, na kwa sababu anakupenda ndio maana alikuwa anasema na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kupitia kinywa cha mtumishi wake. Mungu alisema kipindi cha Agano la Kale, alikuwa anawainua manabii ambao walikuwa wanasema na watu. Walikuwa wanasema na watu na wana wa Israeli. Mungu sasa siku ya leo anasema na sisi kupitia utumishi wa Mungu. Kupitia utumishi wa Mungu. Kwa Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba njia kuu ambazo Mungu anatumia kusema na sisi, njia ya kwanza ni neno lake. Njia ya kwanza ni neno lake. Njia ya kwanza ni neno lake. Lakini njia ya pili ni msukumo wa ndani. Na njia ya tatu ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Mungu anaweza kusema na wewe au anaweza kusema na sisi kupitia watumishi wa Mungu. Anaweza kusema na wewe kupitia watumishi wa Mungu. Na utakapofanyia kazi kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema na wewe, Mungu atakupeleka hatua nyingine. Mungu anakupeleka njia nyingine. Na kumbuka kwamba katika hizi njia tatu, njia iliyo kuu ni neno la Mungu. Unahitaji kujua Mungu anasema nini kupitia kusoma neno la Mungu. Kupitia kusoma neno la Mungu. Na ndio maana kwenye Wakolosai 3:16 nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na likae kwa wingi ndani yenu. Na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa Mungu anasema na sisi kupitia neno. Hiyo ndio njia kuu ambayo Mungu anaitumia. Nakumbuka pia, kumbuka Warumi 8:14 nasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Lakini pia kumbuka Yohana 6:63 anasema kwamba neno haya ninayowaambia ni roho. Kwa neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Kwa tafsiri nyingine kwamba wanaoongozwa na neno la Mungu hao ndio wana wa Mungu. Hebu neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Hebu neno la Mungu liwe mwangaza wa njia zako. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Roho Mtakatifu akusaidie uwe mtendaji wa neno na wala usio msikilizaji tu, katika jina la Yesu. Basi Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, lakini pia kama umebarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya.